Hii ni alama ya mchungaji mwema anayelichunga kundi na kulilisha kundi lake kwa upendo na kwa moyo. Nenda sasa ukalichunge na kulilisha kundi la Bwana. Amani iwe nawe.
Dayosisi imetekeleza utume wake katika mazingira ya amani na utulivu, na katika hili tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshirikiana sana kwa upande wa elimu na pia kwa upande wa afya, na tunakiri kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja.
Napenda niwahakikishie kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inawahakikishia wakati wote tutasimamia na kulinda haki ya kuabudu kwa wananchi wote bila ubaguzi. Tunawahakikishia kwamba wananchi wataendelea kuishi kwa amani na kupata huduma bora za kijamii. Serikali itaendelea kuwekeza katika miradi mikubwa ya kimkakati katika sekta zote ambayo ikikamilika bila shaka itachangia kwa kiasi kikubwa kuinua uchumi wa taifa letu. Ninawaomba viongozi wa KKKT na madhehebu mengine ya dini kuendelea kuiunga mkono serikali ili kwa pamoja tuweze kumhudumia Mtanzania kimwili na kiroho kama iwapasavyo watoto wa Mungu. Sasa kama ambavyo mnafahamu, mwaka huu utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni muhimu maana utatupatia viongozi katika mashina ambako ndiko wananchi wanaishi. Ninawaomba viongozi wote wa dini katika taifa letu kusaidia kutoa hamasa kwa wananchi ili watu wenye uwezo na sifa za uongozi wajitokeze kushiriki katika uchaguzi huu. Wazazi, walezi, tunayo majukumu ndani ya familia ya kuchangia kiasi kikubwa katika kudhibiti matumizi ya mitandao na kuwaelekeza vijana wetu matumizi bora ya mitandao. Taifa hili ni taifa la vijana, lakini siwaoni vijana kwenye makanisa, kwenye misikiti kama ambavyo tunaona huko kwenye disco. Kwa hiyo ni muhimu malezi katika jamii, mafundisho juu ya dini zetu kwa vijana makanisani, misikitini, lakini kwenye vyama vyote tuweze kuhakikisha kwamba tunaacha taifa, tunaacha vijana wenye maadili wanaojua changamoto za mitandao ili waweze kuitumia vizuri.